Wakati wa kikao kilichopita tulikuwa tumeeleza mambo mengi sana ambayo ni mafanikio au mikakati ya mkoa wa Dodoma ya kukuza biashara. Na furaha kuwa katika miezi hii michache yako mambo ambayo tumeanza kuyaona katika uhalisia wa kwake. Tulieleza vipaumbele vyetu vya kiuchumi kwa mkoa wa Dodoma. Moja ya vitu ambavyo tumeweza kuvifanya ambavyo tulidhani tulikuwa tungeivifanya leo, lakini kumekuwa na mambo mengi ambayo yalitutaka ratiba leo iwe ni nusu siku badala ya kuwa siku nzima mpaka jioni. Sisi mkoa wa Dodoma tumeweza kufanya utafiti wa kitaalamu, nafikiri mtu wa NBS kwa sababu ameongea atakuwa ameongea vizuri juu ya pato la mwananchi wa Dodoma na pato la mkoa wa Dodoma. Na hii niwashukuru sana NBS. Lengo la kufanya ile ni kutaka kujiona tuko kwenye nafasi gani. Mpigieni makofi NBS, amefanya kazi nzuri. Au umewaambia mikoa yote imefanya, ni ndio maana hawajui kama wanatakiwa. Maana ni kuongezeka kwa kukua kwa uchumi, yaani pato limekuwa, maana uchumi wa Dodoma unakuwa. Ndio lugha tafsiri ya haraka haraka. Kwa hiyo tuna maana kuwa mambo tunayoyafanya kwenye mkoa wa Dodoma, miundombinu tuliyowekewa na Mheshimiwa Rais tulisema sana na mnaijua. Tukasema haina faida ya kuwa na miundombinu yote. Mimi nakaa kwenye TV huwa naeleza, nadhani mtakuwa mnanisikia, SGR, barabara ya mzunguko, viwanja sina nini, lakini tafsiri ya vile vitupe matokeo ya kiuchumi, sio tu huduma tukafurahia kupanda treni alafu uchumi haubadiliki. Kwa tafsiri ya yale mambo makubwa yaliyofanyika na Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Dodoma lazima yatoe tafsiri ya kukua kwa uchumi. Kwa hiki kinachosemwa, ndio maana naambia tukishangilia na kukipongeza, kwa sababu ni kweli vimeweza kutafsiri mabadiliko ya uchumi katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa hiyo ile ilitufanya tuweze kujitambua, na nafurahi sana kwa sentensi hii ambayo NBS anaisema, kwa sababu yeye anasema taarifa ambazo ni latest kabisa. Kwenye ule mpango wa mwaka 2012 Dodoma tulikuwa chini kidogo, hatukuwa juu, lakini tulikuwa kama katikati. Ukiangalia takwimu za kitaifa tuko chini ya kitaifa kidogo, takwimu za mtu mmoja mmoja uchumi wa mkoa tulikuwa chini kidogo ya kiwango cha kitaifa. Lakini katika miaka hii miwili yametokea mabadiliko makubwa ya kufanya Dodoma kuendelea kushika nafasi kubwa na kuendelea kufanya vizuri zaidi katika sekta ya kiuchumi. Hiyo ndio faida ya utafiti ulioufanya, kwa sababu umetuwezesha sisi kujitathmini na kuona kitu gani tufanye sasa ili kukuza uchumi wetu. Tulipokuwa tunaongea mwezi wa 5, tulikuwa tunasema uwanja wa ndege unaendelea kujengwa. Sasa hivi tunaposema runway imekamilika. Tunaposema sasa mwezi wa 9 ilikuwa imefikia asilimia 72 ya jengo la kukaa abiria. Kwa hiyo tuna hadithi mpya ya kutoa. Tulipokuwa tunaongea mara ya mwisho mwezi wa 5, tulikuwa tunasema tunategemea uzinduzi wa SGR, treni ya mwendokasi ianze, kama mambo ya kufikirika hivi. Sasa hivi tunaposema watu 3,000 wanaondoka Dodoma kila siku, zaidi ya 3,000 wanashuka Dodoma kila siku. Kwa hiyo tuna watu 6,000 ambao wanasafiri na SGR. Hayo yote ni tafsiri ya kiuchumi kwa hawa watu. Mwanzo walikuwa wanapita na mabasi huko, hawana nafasi ya kusimama, wengine wanaenda huko, lakini sasa hivi wote wanashuka Dodoma waende Mwanza, wanashuka Dodoma waende Tabora na mahali pengine. Ni tafsiri ya kiuchumi ambayo tunaiongelea hapa. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo sasa tunaanza kuona si vitu vya hadithi, si vitu vya kufikirika, ni vitu halisi ambavyo tunaviongea. Hiyo ni fursa kubwa ya uchumi kwenye mkoa wetu wa Dodoma ambayo tunatakiwa kwenye vikao hivi tuendelee kuyatafsiri kwa hali ya uhalisia. Tunapoongea hapa, mwaka juzi wote mtakumbuka tukienda kwa wenzetu wa kilimo, nimeona mwenyekiti wa nani ya zabibu hapa. Mwaka juzi 2022 walikuwa hawa wanasema tutauza wapi zabibu zetu. Ilikuwa ni ajenda ya kitaifa. Wanamwambia Mheshimiwa Rais hatuna soko la zabibu. Ndani ya miaka hii miwili, wakati wetu tulikuwa na viwanda nafikiri havizidi 8, changanya vikubwa na vidogo, vilikuwa havizidi 8. Leo tunapoongea tuna viwanja zaidi ya 38 vya kutengeneza mchuzi wa zabibu na wine na bidhaa zake zabibu. Na nyie ni mashahidi, mwaka huu mimi sijasikia mtu akisema mkuu hamna soko la zabibu, sijamsikia hata mmoja. Sana nasikia watu wanaosema zabibu hazitoshelezi, tunatafuta zabibu, kwa sababu kumekuwa na mapinduzi ya kusindika zao la zabibu kwenye bidhaa mbalimbali, ikiwepo wine, ikiwepo juice, ikiwepo zabibu kavu na vitu vingine. Hayo ni matunda ya maendelezo ya uchumi katika mkoa wa Dodoma.
Lakini pia tumezindua hata kiwanda ambacho kimejengwa na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Makamu wa Rais alipofanya ziara, mtakumbuka, alizindua kiwanda kile, aliweka jiwe la msingi kwenye kiwanda kile pale Chinangali. Maana yake vikao hivi tunatakiwa tuangalie tunaongezaje sasa uzalishaji wa zabibu, kwa sababu kumbe watu wamegundua si lazima uwe na kiwanda kikubwa. Kumeanza kuwa na viwanda vidogo vidogo viko vingi, lakini mimi naona products au brandi za mazao ya zabibu na wine ambayo kila siku nako hiki ni Dodoma, nacho hiki ni Dodoma. Yaani kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa watu kutengeneza brandi mbalimbali, lakini kumekuwa na mwamko sana ya Watanzania kutumia bidhaa za zabibu katika mkoa wetu na nchi nzima ya Tanzania. Kitu